Mtazamaji, hivi majuzi mahakama ya juu utakumbuka kwamba ilitoa uamuzi uliowapa jamii ya mashoga na wasagaji nchini uwezo wa kusajili shirika litakalotetea haki zao au hata kuwasimamia baada ya kunyanyaswa. Lakini kama anavyotuelezea mwanahabari Saida Swaleh, ni uamuzi uliopokewa na hisia mseto, kwani wengi wanaonekana kupinga kwa dhati.
Ni uamuzi ambao umevutia mjadala na hisia mseto nchini, uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu ukikosolewa pakubwa na baadhi. Kulingana na uamuzi huo, serikali haiwezi kuzuia kusajiliwa kwa shirika la kibinafsi la kutetea haki za mashoga na wasagaji humu nchini. Kulingana na kifungu cha 4 cha katiba kipengee cha 45, katiba imepinga tabia zinazohusishwa na ushoga na usagaji au uhusiano wa ngono baina yao. Kulingana na kipengee hiki, ndoa inaruhusiwa baina ya mwanamume na mwanamke kwa hiari yao. Je, uamuzi wa mahakama ya juu umewacha mwanya ambao huenda ukabadili sheria hiyo?
Unfortunately, homosexual sexual conduct still remains illegal, and that hasn't changed yet. But then it is like it's so uplifting for us to see that the court is very conscious of the differences within the people who make up the Kenyan society, and that it has taken now with this ruling great steps in seeing that these people are protected equally as other citizens and are able to access services and their rights guaranteed in the constitution in the same manner as every other person.
Uamuzi kama huu ni hatari sana kwa jamii, manake sasa washoga na wasagaji ikiwa watasajiliwa, manake uamuzi huu wasema ya kwamba wao wana haki ya kusajiliwa. Kikundi cha wasagaji na washoga kiwe huru kuja katika mashule au kwenda makanisani au kuja katika jamii na hadharani wao kuhubiri kuwa ni sawa kuwa mshoga na msagaji. Ni hatari mno.
Mahakama pia kupitia uamuzi wake wa majaji watatu iliamuru kuwa bodi ya mashirika ya kibinafsi humu nchini ilikiuka kipengee cha 36 cha katiba na hivyo basi kuruhusu usajili wa shirika hilo, wakijadili kuwa misingi ya dini na maadili haiwezi kutumiwa kama kigezo cha kukiuka haki za mashoga na wasagaji humu nchini.
Kama mahakama imesema washoga na wasagaji wapewe idhini, wasajiliwe, wawe na association yao, basi mbona wauaji ambao wanaua watu, mbona ambao wanapora na wale ambao wanafinya watoto wasije wakasema pia wao wana haki ya kusajiliwa?
There's a lot of people who are violated every day, but then won't come out and say that the reason why I was beaten up as a young man is because people say that I was gay. But then they will say that I was beaten up in the streets just because conductors are just, they beat up people normally.
Wabunge pia wamepinga vikali uamuzi wa mahakama hiyo, wakiwataka waumini wa dini ya Kikristo, Waislamu na Wahindu kuungana ili kuipinga, pia kumtaka mkuu wa sheria Githu Muigai kukata rufaa kwa kesi hiyo.
What is the intent after becoming so-called registered? What do they want to do? What are they trying to propagate to our children? What is it that they really want?
Mambo ya mwanamme kuwa na mwanamme mwenzake, mwanamke kuwa na mwanamke mwenzake, tunaona ni jambo la kigeni, ni jambo ambalo halikubaliwi na mila na desturi zetu za Kikristo na za Kiafrika.
Kulingana na mila na tamaduni za Kiafrika, uhusiano wa mashoga na wasagaji umelaaniwa pakubwa, na iwapo Kenya itaruhusu sheria kama hiyo, itaingia katika kurasa za historia kwa kuwatambua mashoga na wasagaji barani Afrika. Saida Swaleh, KTN Leo.